Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ndugu zangu katika iman, hizi jezi hasa za timu zetu hizi mbili, kuna shirika ambalo ni la kamari. Sio sahihi Muislamu kuvaa tangazo la kamari. Na kariri tena, na naomba ujumbe uwafikie wote duniani watakaonisikia, wakiwepo Watanzania wenzangu wa hapa. Naomba mind kweli kweli, ni haramu kuvaa tangazo la kamari. Chukua mfano, je, unaweza ukavaa tangazo la machangudoa? Nani yuko tayari kuvaa tangazo la changudoa? Au kwa mfano mtu amevaa t-shirt huku nyuma imeandikwa I love you, unamuuliza I love you nani? Waislamu, na kuombeni, sikulazimisheni, lakini niwakumbusheni Surat Ghafir, sura ya 40 aya 44, sura ya 40 aya 44, sura ya 40 aya 44. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Ipo siku mtakuja kuyakumbuka hayo ninayokuambieni. Ipo siku haya mashekhe wanakuambieni, ipo siku waumini mtayakumbuka. Ukweli jezi hizi, na kuna jezi nyingine, kwa mfano European country, jezi zingine zina msalaba, na kuna jezi nyingine imeandikwa Red Devil, shetani mwekundu. Ni sahihi? Mnafahamu pale Kurasini, Wizara ya Mambo ya Ndani, kwenye wizara yetu pale unapokwenda kutafuta pasipoti, mnajua kuna nguo hauruhusiwi kuingia nazo pale? Mnajua ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Haziruhusiwi. Kwa nini? Kama pale unaogopa kwenda nazo, msikitini unaingia nazo je? Sisi tumeelewana vizuri? Ukienda katika mahakama zetu hizi, simu ikiita ni kosa sio kosa? Eti simu ikiita mahakamani ni kosa si kosa? Ni kosa. Je, simu ikiita msikitini? Naam, free tu.
Hamna mtu atakwambia kitu.
Naam, Hamna atakaye kuambia kitu.
Hamna mtu atakwambia kitu.
Kuna msikiti mmoja hapa airport hii ya zamani, mbele kama unakwenda ni msikiti upande wa kulia, wameandika simu ikiita buku tano, wameandika pale simu ikiita buku tano. Na kuna sehemu nyingine msikiti mmoja kule Moshi Bar wameandika simu ikiita buku tano. Siku hiyo tumekwenda, kulikuwa kuna msiba moja, ndugu yangu alikuwa amefariki, Sheikh Maulid Umar Kalyango rahimahullah rahimahullah rahimahullah. Kwa hiyo adhuhuri tukuwepo pale, alasiri tukuwepo pale, tangu adhuhuri tunasali pale, tunatawadha, alasiri tunasali pale, sijasikia simu kuita buku tano. Na kuna kiongozi wa msikitini pale amekaa kimya, ikiita tu mwanangu, naomba simu buku tano. Hiyo ndio adabu. Mahakamani mtu anaogopa. Hapa tuseme ukweli, huu msikiti ni nyumba ya nani? Wa anna almasajida, msikiti unaitwa msikiti wa Kipata, upo Kipata, sawa, mtaa wa Kipata, lakini hawa viongozi ni wasimamizi tu wa nyumba ya Mwenyezi Mungu, sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, tujaribu Waislamu wenzangu, ni maneno machungu, lakini t-shirt ambazo zina matangazo ya kamari, hapana, ni haramu Muislamu kuvaa. Anasema jezi hii ni haramu kuingia nayo msikitini au sio haramu? Kuna maswali mengine yanajibiwa kwa swali. Kwa mfano, aingie mtu sasa hivi na t-shirt imeandikwa I love you Changudoa, nyie mnasemaje? Imeandikwa kunyuma, nyie mnasemaje?
Tutamwangalia tumwangalie? Nyie mnasema tutamwangalia tumwangalie? Kwa nini tunamwangalia? Eti kwa nini tunamwangalia? Na ni jambo la ajabu. Sasa ni kwamba ile ni kamari. Unapokuwa unavaa kitu kilichoandikwa kitu cha haramu, maana yake ni kwamba unatangaza. Tumeelewana vizuri? Umenielewa vizuri?
Ambayo haina tangazo je?
Kama haina tangazo sio vibaya, vaa. Sawa? Tumeelewana vizuri? Lakini kama ina tangazo, lakini tangazo lenyewe ni la jambo ambalo ni inawezekana ina tangazo, sawa? Kwa mfano ina Pepsi, labda imewekwa Tanzania Tea Blenders, lakini imewekwa picha ya mbwa. Kwa mfano imeandikwa this is my dog, huyu ndio mbwa wangu, na umevaa t-shirt imeandikwa this is my dog. Sasa watu watauliza who is your dog? Mbwa ni nani hapo? Wakitazama mbwa haonekani, lakini umevaa t-shirt imeandikwa this is my dog, lakini mbwa haonekani. Mbwa pale ni nani? Wewe mwenyewe ndio mbwa. Sijui mmenielewa? Warea, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli linasikitisha sana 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 sana. Najua hili italeta mjadala sana. Kuna mtandao fulani walikuwa wanajadili sana kuhusu hili, Sheikh hili swali la hii mambo ya kamari haya. Nikuulizeni kitu ambacho kinachekesha. Mnaifahamu draft? Mnaifahamu draft? Mnajua kwa Kiarabu draft inaitwaje? Shatranj. Shatranj. Draft ni aina ya kamari. Na kwenye draft lazima mtu analiwa. Kwenye kamari mtu analiwa haliwi? Na mbona mnaona haya? Kwenye draft mtu analiwa haliwi? Na si wanasema kaliwa. Sasa nakuulizeni, kama kaliwa, kaliwa wapi? Na ilikuwa kwaje akaliwa? Karidhika kuliwa? Hivi Mtanzania ukimwambia unaliwa, patatosha hapatoshi? Mwambia wewe mwanangu wewe, mimi naliwa. Tuheshimiane. Lakini kwenye drafti analiwa. Sasa unajiuliza, na akiliwa anafurahi, oh, kaliwa. Kaliwa wapi? Sisi tumeelewana vizuri? Na kwenye karata mtu anaolewa haolewi? Na kuulizeni, kwenye karata mtu anaolewa haolewi? Na anayeolewa kwenye karata ni nani? Mwanaume. Na anayemuoa mwenzake kwenye karata ni nani? Mwanaume mwenzio. Sasa hebu thubutu mwambie mwanaume mwenzio, oya nataka nikuoe, alafu uone. Tunasemaje Abedi? Bwana tuheshimiane. Utakunioa mimi wewe? Wewe tuheshimiane. Mambo mengine tuche, lakini hilo, lakini kwenye karata kaolewa, lakini kwenye drafti kaliwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Lakini wanamume, itikieni. Wanamume, mnaswali uchi, viuno, mnatuonyesha huku nyuma matikiti, machogo ya haria, t-shirt fupi. Na sasa hivi tutaswali. Watulia tu, wale mtakaokuwa nyuma wewe mind mwenzio. Mchunguze tu. Ni aibu mwanamume kumuonyesha mwanaume mwenzio huku nyuma. Kwani ukivaa shati eti Sheikh, ukivaa shati ndefu au t-shirt ndefu unaonekana mshamba? Si unaonekana mshamba? Hivi akhera kuna ushamba? Tumridhishe Mungu, tusiwaridhishe watu. Naomba nieleweke hivyo. Na wale ambao watakaokuwa wanahusika naomba wanielewe hivyo. Usije kunijadili eti itakuwaje itakuwaje. Achana na mimi, shika yako. Lakini sura ya 40 aya 44 ipo siku itakuja, utakumbuka haya tuliyokuambia. Wallahu a'lam.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.